Tazama An-Nisaa TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika hatuna budi ila kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa nyingine. Mada yetu ya leo inshallah tutakuwa tunaangalia aya inayosema balil insanu ala nafsihi basira. Yani topic yetu ya leo itakuwa how to focus on yourself, yani mbinu gani utakazotumia ili kusudi kwanza ujitengeze wewe kabla hujamtengeza mtu mwingine yoyote, kwa sababu kama wanavyosema buli tupu haiwezi kumtilia mtu yoyote chai kikombeni. You cannot give people what you don't have. Hata uwe mkarimu wa aina gani, kama hauna fulus, kama hauna resources, kama hauna pesa, kusaidia mtu mwingine kifedha inakuwa tatizo kubwa sana. Hata uwe mjuzi gani wa kusomesha na kuelimisha, kama hauna elimu huwezi kumuelimisha mtu yeyote. Kama wewe mwenyewe hujaendelea katika maisha yako, unakosa authority ya kuwaendeleza watu wengine katika maisha yako. Kama wewe mwenyewe hauko katika njia iliyonyoka, siratul mustaqim, inakuwa shida kuwaelekeza watu wengine katika direction ya siratul mustaqim. Kwa hivyo the best investment katika maisha, yani uwekezaji mkubwa zaidi katika maisha, ni uwekezaji wa nafsi yako, kwamba kwanza wewe mwenyewe ujipeleke katika kile kiwango cha kwamba utakuwa na authority ya kuweza kuwaongoza, kuwasaidia na kuwanusuru watu wengine. Ndugu zangu, hakika mwanadamu ameumbwa katika umbo lililo bora zaidi kuliko maumbile mengine. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. But and in English wakitumia hili neno la herufi tatu but, lamaanisha ikiwa hutochukua hadhari, ule uzuri wako, ubora wako, ukarimu wako, weledi wako wote utakuwa wasted. Na maisha ikiwa hutoyatumia kwa njia inayofaa, ili kusudi uwe mtu ambaye unastahili kufaa. Na kufaa kwanza ni kujifaa wewe mwenyewe, alafu ukafaa familia yako, alafu ukafaa jamii yako, alafu ukafaa mujtama na umma wetu wa Kiislamu. Kama kuna safari ambayo ni bora zaidi kuliko safari nyingine, ni safari ya wewe kujitambua wewe ni nani. If you can conquer yourself, you can conquer everything in life. Ikiwa unaweza kujihimili wewe mwenyewe, unaweza kuhimili kila mtu mwingine katika maisha. Kwa hivyo kujijua wewe ndio mwanzo wa kuwa na hikma ya kuyajua maisha yako. Hauwezi kwenda mahali ambapo hupajui. Si rahisi kwenda mahali ambapo hupajui.
Na huwezi kulenga shabaha ambayo huioni, na huwezi kuona shabaha ambayo huna. Kwa hivyo kwanza ni lazima ujitambue wewe kama hikma kubwa sana kabla hujamtambua mtu mwingine yoyote. Hakika maono ya kuwa wewe utakuwa na uwazi na taswira na vision ya maisha yako, basi inakupa nguvu, motivation ya kufanya lolote linalostahili kufanywa ili kusudi utekeleze lile lengo lako. Maisha yetu ni maisha yaliyojengwa na lengo. The purpose of living is living a purposeful life. Maana ya kuishi ni kuishi maisha yenye maana. Lakini the first assignment ni kwamba ile maana ya maisha kwako wewe ni kitu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtumul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba there is a clear way ya kwamba wewe utaishi ili kusudi utimize malengo yako na baadaye uweke athari katika maisha yako, na kesho uwe utapendeza mbele ya Mola wako. Mtu anayejua yeye basi ataujua ulimwengu ni kitu gani. Mtu anayejijua yeye atamjua Mwenyezi Mungu ana nguvu gani. Lau utaelewa kwamba survival yako ya maisha depends on a thin air called oxygen, utakuwa mwangalifu kipi unakivuta kwa kutumia pua yako, na utakuwa mwangalifu ya vitendo unavyofanya ili isije ikaharibu mazingira yako. Lakini ikiwa hujui kwamba maisha yako yanategemea utumiaji wa oxygen, uwezo wako wa kuchafua mazingira unakuwa mkubwa na mkubwa zaidi. Hakika kujua watu wengine ni utaalamu, lakini kujijua wewe ni hikma. Na hikma of understanding yourself inakupa power ya kuunderstand other people. 7 principles of good living, kwamba strategy 7 za Muislamu kuweza kuishi vizuri akawa ni mwanadamu mwenye athari ya kubadilisha maisha yake na maisha ya watu wengine. Saidna Umar radhiallahu anhu alikuwa anawahimiza masahaba wafanye da'wa bila ya kutumia kalima, bila ya kutumia maneno, bila ya kusema. Masahaba wakawa wanamuuliza Saidna Umar, utafanyaje da'wa bila ya mazungumzo? Utafanyaje da'wa bila ya kusoma? Saidna Umar akasema, tabia yako, mienendo yako, wewe ukiwa ni model, basi power yako ya kuinfluence watu wengine inakuwa zaidi kuliko maneno yako. Ndugu zangu, kwa kupitia neno focus, yani unatakikana uzikusanye zile faculty zako zote katika lile unalojifanya. Na faculties za mwanadamu ni faculties gani? The mind, akili yako, and the feelings, na hisia zako, and your action, what you do every day. Ukizichanganya zinakufanya mtu ambaye unakuwa katika maisha yako. Kwa hivyo kila siku ni lazima tuwe watu ambao we are busy finding and following our voices, yani tunafanya juhudi na bidii ili kusudi kutafuta ni kipi Allah subhanahu wa ta'ala alichokipanda kwenye nafsi yako ambacho unastahili kukitumia katika ulimwengu wako ili kusudi uwe hasana katika ulimwengu na hasana kesho akhira. Kila mwanadamu kaumbwa kwa lengo fulani, na akilitambua ile lengo lake la kuumbiwa, inakuwa rahisi kutekeleza wajibu wake hapa maishani. Wanasema T plus T will always make you a genius. Talent plus training makes you a genius. No one is born a genius. Kwa sababu ukiwa Utamhukumu samaki kwa werevu wa kupanda miti, samaki atabaki mjinga kila siku. Na ikiwa utamhukumu nyani kwa kuogelea baharini, basi nyani atakuwa mjinga kila siku. Lakini kila mmoja wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa uwezo wa kuweza kutekeleza, kutimiza na kukuza maisha yake. But you do it every day. Everyone who is an expert today, kila aliyehodari leo alianza harufi kwa ujiti. Kama ni hodari kwa udaktari, kama ni uhodari kwa ualimu, kama ni uhodari kwa biashara, kama ni uhodari kwa imamu, kila aliyehodari leo alianza harufu kwa ujiti. Kumaanisha kwamba kila mmoja wetu lao ataamua kuanza jema la maisha yake, basi akilifuatilia lile jema, mwishowe linakuwa hariri katika maisha yake. Ndugu zangu, kila mmoja wetu ambaye anaishi hivi sasa bado hajafa, ana potential, ana uwezo wa kuwa mtu bora kuliko vile alivyo. Maadamu wewe hujaambiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sasa saa yako imesimama, maadamu bado unavuta pumzi, wewe una uwezo wa kubadilika kuwa mtu mwingine yoyote unayetaka. Kabla ya butterfly kuwa butterfly, kwanza huwa bombwe. Lile bombwe likageuka likawa kwenye cocoon, kwenye yai la ile butterfly, alafu kile cocoon ikawa itafunguka kwa uzito na dhiki na tabu na mashaka, ili butterfly atoke. Na kutoka kwa yule butterfly anatoka kwa dhiki, tabu, mashaka, anachukua muda. It takes time to grow. It takes time kuwa mtu wa maana. It takes time to become an expert. It takes time kumaster chochote unataka kumaster. Dawa ya kila jambo usilolijua ni kuchukua wakati kulijua, kwa sababu kama wewe hufanyi, hakuna atakayekufanyia. Kuna mambo mengine yanaitwa personal obligations, ni personal responsibility. If you don't do it, nobody will do it for you. If you don't make it happen, it will never happen. If you don't grow it, it will never mature. Kwa hivyo wewe unachukua ile first step, hatua baada ya hatua, na mwishowe unakuwa na unapendeza, unakuwa mfano wa ua na harufu nzuri watu inawaua, kwa sababu umekuwa mtu wa murua, na utakalo litakuwa, na maisha kila siku yatakuwa poa, kwa sababu wewe umejijua wewe ni mtu gani. Inni jailun fil ardi khalifa, tunamuumba kiumbe ambaye ata create difference in life. You live, you learn, you love, you leave legacy and you let go what doesn't concern you, then you grow. Na unakuwa mtu ambaye una mizani ya kujenga mustawa wako na maisha yako na kujenga mustawa wengine. Success is never a destination. Success is a process of habituation. It is what you do with your life every single day that ultimately makes you who you become in your own self. Ni yale unayoyafanya kila siku, hata kama ni machache, yakiadiwa, yakiongezwa, mwishowe yanakufanya product ambayo utakuwa katika maisha yako. That means kama wataka kuwa product ambayo ni nzuri, you've got no choice but to do mambo mazuri. Ikiwa wataka kuwa product ambayo ni influential, ni lazima ujenge kwanza shakhsia yako. Ndugu zangu, if you don't let go, you will never grow. Kama hutaki kusacrifice leo yako, kesho yako inakuwa ya giza. First thing first, kwamba wewe unajua ni kipi ukikifanya leo, kesho itakuwa bora kuliko jana. Sasa mtu ambaye Anataka kuiuliza nafsi yake ili iamke na ijikaze kufanya yale ambayo yatafanya maisha ya leo yawe tamu, na baadaye ujenge hamu, uiepuka haramu, ili kesho uwe mahashumu na umfurahishi karimu. Lazima kwanza ujiulize kielimu, mimi hakika ni mtu wa mahashumu ama ni mtu ambaye nimejidhulumu? Bali linsanu ala nafsihi basira. With our minds we make ourselves, and with our minds we destroy ourselves. Be careful what settles in your mind. Ndugu zangu, pengine utaki kujiuliza, kwa mfano, imani yako hivi sasa iko wapi? Kama tungekuwa na thermometer ya kupima imani zetu katika nyoyo zetu, wewe yako ingekuwa digrii ngapi hivi sasa? Leo tukimuuliza daktari atumie thermometer apime imani zetu ziko wapi? How strong is your iman? Have you reflected on that? Je, ushachukua wakati ukapause ukajiuliza, mimi imani yangu hivi sasa iko kiwango gani? Nothing more important than seclusion in life. Every prophet, to discover who they are, they had to seclude themselves from the majority. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimbilia Jabal Nur, Musa alikwenda Jabal Faur, Isa alikwenda katika mawanda, plains of wilderness, for 40 days to ask themselves, who am I? Mimi nani? Bali wewe kuwa mujahid, ndio watu wanakujua waitwa mujahid. Wewe ni mwalimu, yes, you are a teacher, but then beyond that, who are you? Beyond your color, complexion, tribe, texture of the hair, who else are you? Now that question helps you kujua wapi imani yako imekaa. Swali la pili, ni kipi unachokifanya kuikuza na kuithibitisha imani yako? Ikiwa utachukua kalamu na karatasi hivi sasa, alafu uandike yale mambo unayoyafanya, yapi kati ya 10 unayoyafanya yanakusaidia kujenga imani yako, na mangapi katika 10 unayoyafanya yanaangusha hadhi yako? Ya tatu, ndugu zangu, kama ungekuwa uombe jambo moja tu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, if Allah will guarantee you kwamba he is going to answer your dua, which one thing will you pray for? Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuletea ofa akakwambia omba, lakini omba kitu kimoja tu na nitakijibu, wewe ungeomba kitu gani? What is your priority? What is meaningful in your life? Ni kipi chenye thamani katika maisha yako? Hii itakuwezesha kujielewa ni kipi unakishikilia na thamani katika maisha yako. Ndugu zangu, ni lipi lenye aibu kwako na kwangu? Because every dream requires a scheme and a proper team to reach its beam. Otherwise light will dim and you'll have nobody to blame. You are the one who will walk away shame because you never achieved your dream. Kwamba mwisho kwamba ile ndoto yako haikutimia na hamna unayeweza kumlaumu kwa sababu haikukutimia, kwa sababu hukuweza kuidentify kwanza hiyo ndoto yako ilikuwa ndoto ya aina gani. Ni kipi kinakupa furaha maishani mwako? Ni kipi hujakifanya, lao utakifanya basi maisha yako yatabadilika for good. What one thing if you do today, ni kitu gani kimoja ukikifanya leo itatransform maisha yako 180 degree or 360 degree, na uwe mtu kama umezaliwa upya? What is it you've never done? Lakini if you decide to do today, ukiamua kukifanya leo, ukianza leo, kwa sababu kila hisabu huanza moja na harufu huanza a kabla haijaenda ba. Ikiwa utaanza kufanya kile kitu, ni kipi utakifanya na kitabadilisha maisha yako? Ndugu zangu, Maisha yako, nini wasiwasi wako? Ni kitu gani wafikiri kikifanyika kitakumaliza kabisa katika maisha yako? What are you worried about? Ni kitu gani una hofu nacho katika maisha yako? Ni kitu gani unakiogopa katika maisha yako? What is it that you fear so much? What is it? Ni kitu gani kikifanyika katika maisha yako itakuwa ni disaster? Sasa ndugu zangu, ni kitu gani kama Allah angekutimizia basi wewe ungekuwa na furaha ya daima, dawamu, milele, kila siku? What one thing if you succeed in achieving, you will say, Alhamdulillah, I've lived my life. Mambo 10 nataka kufanya, ni lipi ukilifanya la kwanza, la 10 litajifanya wenyewe? Ni kipi utakachokitizama leo na cha 10 kitajitizama wao wenyewe? Kwa hivyo ni muhimu ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, kujiuliza maswali 10 mengine, na maswali yote haya yanauliza maneno yanayoanza na harufu ya sin, S. Je, mimi watu wakiniona wananiona ni mtu gani? Wanaona mtu aliyefanana na malaika ama mtu aliyefanana na Iblis? Swali la pili, je, mimi fikra zangu zinanipeleka kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala ama kumcelebrate shaitani? Namba 3, je, mimi ujasiri wangu wa ndani unaitengeneza nje yangu? Je, mimi ninachukua wakati kujiuliza mizani yangu ina uzito upande gani, mema au maovu? Muhasab, accountability. Na unajiweka account before you are accounted for. Je, mimi nina nidhamu ya kutosha kutekeleza malengo yangu? Je, mimi nina uwezo wa kujinyima yale ninayoyapenda kwa sababu ni mambo yasiyokuwa ya halali? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyami kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Self control, self restraint. Je, mimi ninao uwezo kama huo kuwa katikati ya mashetani na ibilisi na nibaki kuwa ni Muislamu na na imani? Ndugu zangu, je, mimi ninaweza kujipeleka mwenyewe ama mimi ni bendera ufuata upepo? Je, mimi ni mtu ambaye nimeshashtuka kwamba adunia mataul hurur, ama bado ninabembeleza kwamba starehe zinapatikana hapa duniani, ukishakufa mambo yamekwisha? Je, mimi ni mtu ambaye ninakumbuka fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala hata katika maumbile yangu? Fa in shakartum la azidannakum. Je, ile principle ya gratitude, ya kushukuru, je, mimi ninayo? Je, mimi nashukuru kwa sababu nina macho, kwa sababu kuna wengine ni vipofu? Je, mimi ninashukuru kwa sababu nasikia, kwani kuna wengine ni viziwi? Je, mimi nashukuru kwamba naweza kuja msikitini, wengine hawaji? Je, mimi nashukuru kwamba najua kusoma na kuandika, wengine hawajui? Je, mimi nashukuru kwamba naweza kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na nikielewa, wengine hawawezi? Je, mimi nashukuru kwamba leo ninavuta pumzi na ninaishi? Vitamin G, the G of gratitude. At the end of the day, ikiwa wewe ni mtu unayeshukuru, basi Mwenyezi Mungu anakuzidishia zaidi. What about self-actualization? Do you think by any chance wewe ushafanya thawabu za kutosha, lao Mwenyezi Mungu atapitisha haki yake leo, una imani kwamba materemko yako yatakuwa ni ya peponi? Ama are you still doubting yourself? Je, bado wewe una shaka na nafsi yako? Una shaka na fikra zako? Una shaka na maneno yako? Una shaka na matendo yako? Lau litafanyika la faradhi leo, wewe unaenda wapi? Ndugu zangu, kumbuke kwamba hakika sisi kuweza kujitambua na kufanya mambo yaliyo ya sawa ili kusudi tuwe watu ambao tutakuwa na athari ya kubadilika sisi na kubadilisha watu wengine, ni lazima kwanza we improve on our spirituality.
Kwamba uhusiano wako, the D of divinity, kwamba wewe connection yako, plug yako ya kukupa energy ni plug ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. The plug that gives you energy ni plug ya tauhid. The plug of giving you energy is that plug that is natural for us as human being. Je, sisi tunachukua muda angalau dakika 30 kila siku ili kujiuliza maswali kama Saidina Ali radhiallahu anhu alivyokuwa akifanya kabla hajalala? Anajiuliza, je, siku ya leo ilikuwa na neema gani katika maisha yangu? Na siku ya leo ni kitu gani nimemkosea Mola wangu? Now you are creating a balance. Consistency is more important than intensity. Je, are you taking care of your 4 M's? What are the 4 M's? Are you taking care of your mind? M number 2, are you taking care of your mouth? Are you taking care of your attitude and material being? And the last M, are you taking care of your money? Are you earning halal money? And then are you spending on halal way? Reflection, self-reflection for self-discovery. How involved are you in social media? By counting 1 to 10, where do you lie in terms of the use of social media? Your fake life. Where are you? 10, 9, 8, very important. Kwa sababu wengi wetu leo masaa yetu mingi yanaingia katika S ya social media. What about screen time? How much time do you spend watching television? When you compare that time and the time you spend doing the salah, which one gets better and more time? Your salah or the television? Bal al-insan ala nafsihi basira. Self-accountability, discovering yourself, knowing where you come from, where you are, and where you are going. What about your socialization? Who do you know in your life? Wale watu 10 unaowajua na unaoingiliana nao na unakaribiana nao na unazungumza nao, je, ni watu wa aina gani? Because your network is your net worth. Katika maisha unakuwa wale unaowajua, lazima uwe na hadhari. Are you willing to sacrifice today for tomorrow? Bad for good, small for big, low for great, insignificant to significant? What is it? Je, wewe uko tayari kuacha yale ambayo yanakuangamiza na kufuata yale ambayo yanakuongoza? Ndugu zangu, is your ibada standard ibada? Is our ibada standard ibada? Because life is about maintaining standards. Standard of living, standard of everything. But then the ibada, is it at the standard required? When Allah watches you praying, is He happy that you are doing it very well? And is He willing to give you 100% score because you have done your Jum'ah prayer in a perfect way? Ndugu zangu, are you sure you are specific na uhusiano wako na Mwenyezi Mungu na yale unayoyafanya? Je, do you sieve? Je, unachuja yale unayoyafanya ili kusudi ya kupe mema ambayo unataka kuyapata? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na mwanachuoni mmoja wa kisaikolojia wa Islamu Ar-Rumi anasema, jana nilikuwa hodari kwa sababu nataka kubadilisha ulimwengu mzima, lakini leo nimekuwa mahiri, nimejua kwanza ni lazima nijibadilishe mimi mwenyewe kabla sijabadilisha ulimwengu mzima. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Unatazama An-Nisaa TV.